Unajua, unasema unakuja kanisani. Watu wanaweza kusema tunaenda kanisani kama kufanya kublabla. Naomba nikwambie, hatujaja kanisani kwa ajili ya dance au show. Tumekuja kanisani tunahitaji msaada wa Mungu, kwa sababu inawezekana wewe hapo ulipokaa ni mfanyabiashara mkubwa, lakini huwezi kutoka. Watu usiku wanacheza dance kwenye biashara yako, utakwenda wapi? Inawezekana wewe ni mwanafunzi ambaye ungekuwa daktari mkubwa katika nchi hii, lakini unakutana na mwalimu ambao ni waovyo au shule yote inapata matatizo, wanafunzi wote wanafukuzwa, utaenda wapi? Lakini ukimtegemea Mungu, watakapofukuzwa wanafunzi, Mungu atakupa mlango mwingine. Watakapozuia watu kutaka kufanya uchawi, Mungu atawafukuza wachawi na atawaua. Wanapotaka kumaliza kwa mishale na kukumaliza, Mungu atainua malaika watawapiga wale maadui zako. Naomba nikwambie, kuna faida kubwa ya kumtegemea Mungu katika mapango na mipango ya maisha yako, vinginevyo unakwama. Kwa Ayubu akasema, Mungu, ninajua moja, kwamba wewe ukiamua jambo katika maisha yako, ni kwamba ukimtegemea Mungu wewe, alafu ukamwomba Mungu, ukamtegemea, ukaishi kwa kuja kanisani, ukaja kwenye ibada, ukajitahidi kuwa mtu ambaye ni mshirika mzuri na unaomba, naomba nikwambie, mipango yoyote ulionayo Mungu atatengeneza njia. Mungu atafanya njia pasipo na njia. Hata pale ambapo utakuta umekwama, Mungu atainua watu wa kukushika mkono, watakwambia njoo, naona umekwama, twende. Kuna watu watainuka kwa ajili yako, watu ambao hata wajui, Mungu atawainua kwa ajili ya kukusaidia, kwa sababu umemtegemea Mungu. Ukimtegemea Mungu kuna faida kubwa, sio kwa hasara. Hatujaja kanisani ibadani kwa masaa 2, toka saa 2 hapa tumekaa saa 3. Tumekuja kwa ajili, najua Mungu ni msaada wetu na ni ngao yetu kwa ajili ya ambayo tunahitaji. Haleluya! Mungu amekuandalia kitu kikubwa. Mungu hajakuandalia mambo madogo. Kuna utukufu usiokuwa kawaida huko mbele yako, kama utaamua kusimama, kwa sababu makusudi ya Mungu hakuna awezaye kuyazuia. Kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 8 mpaka 11 unasema hivi, anasema Mungu atatenda alichosema atatenda. Mungu atafanya nini? Atatenda alichosema atatenda. Neno la Mungu aliendi bure, lazima litimize kusudi. Na kuhubiria asubuhi ya leo kukwambia kwamba amua kutembea na Mungu. Utakapokuwa tunaenda kuomba, naomba nikwambie, utakachoomba chochote hapa kinaenda kufanyika katika maisha yako kwa jina la Yesu. Kwa leo anasema tunageuza kibao. Kama alikuja amesema umefika mwisho, kibao kinabadilika, kinasema njia imeanza tena. Bwana Yesu asifiwe. Kama alisema ndio umefilisika, Bwana anakwenda kuinua kufanya kuwa tajiri. Kama alisema ndio umemaliza safari, mwambie ndio anaanza safari. Haleluya. Ninaona ukiinuka katika utukufu usiokuwa wa kawaida, kwa sababu Mungu amekusudia mema na maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Zaburi sura ya 34 mstari wa 4 anasema Bwana atakupa haja za moyo wako. Sasa nisikilize kwa makini. Kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 5 anasema mkabidhi Bwana njia zako. Baba, mwaka 2025 nataka nijenge nyumba, mkabidhi. Baba, mwaka 2025 nataka nifaulu vizuri masomo yangu, mkabidhi. Baba, mwaka 2025 nataka nikalime shamba nivune mazao mazuri, mkabidhi. Mwambie Bwana, ninaomba uanze nami kwenye shamba hili. Anasema mkabidhi Bwana njia zako. Zaburi 34 mstari wa 5. 37 mstari wa 5, samahani, sio 34. 37 mstari wa 5. Anasema naye atayatimiza. Unapokuwa ndani, ngoja nikwambie kitu. Unatakiwa unielewe. Mtoto mdogo anapozaliwa, nani anamfundisha kunyonya? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anampa shule ya kunyonya, anaingia darasani kujifunza kunyonya? Bwana Yesu asifiwe. Nani anamfundisha kuanza kutembea? Nani anamfundisha kupumua? Kwamba lazima upumue, unavuta pumzi hivi unaingiza ndani, unavuta hivi unaingiza ndani. Nani anamfundisha? Nani anamfundisha kwamba anatakiwa sasa aanze kukimbia? Nani anamfundisha kwamba aanze kutembea? Mungu ameweka kusudi lake katika watoto wadogo. Kwa hiyo ndani yako wewe kuna kusudi la Mungu. Ndio maana ngoja nikwambie, tunaweza kuwa tunataka kununua kitu kama hiki, lakini mwingine akanunua cha bluu, mwingine cha kijani, mwingine chekundu, mwingine, kila mtu Mungu amempa matamanio ya moyo wake. Tuko tofauti. Ndio maana mwingine anaweza kuvaa nguo kama za kwangu, mwingine akapiga suti 3 piece. Kila mtu na mawazo yake, na huwezi kumwingilia mwanadamu yoyote. Kila mtu kuna kusudi la Mungu ndani yake. Kwa hiyo yale matamanio ya moyo wako ndio Mungu atakayokupa, lakini unatakiwa ufanye jambo moja, kwa sababu Mungu ameweka kwako. Mungu hataki Nisaidie niweze kufikia kiwango hicho. Lakini uwe makini, huwezi kuwa mchezaji mkubwa wakati hujui Kizungu. Sasa wewe utaingiaje mikataba? Kwa lazima usome shule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima kuna vitu vya kufanyika ili ufike kule ambako Mungu anakusudia kufika. Inawezekana nasema baba, nahitaji kuwa mfanyabiashara mkubwa, bila kumkabidhi Mungu njia zako huendi mbali. Mpendwa katika Bwana, nimekutana na watu waliookoka ambao walianza biashara. Baada ya biashara kuwa kubwa, wakakataa kufunga biashara saa 11 kuja kanisani. Leo wamefilisika. Lakini wengine leo wanaanza kutumia waganga wa kienyeji. Na walikuwa wameokoka vizuri, kwa sababu walishindwa kuelewa utaratibu. Mambo ya Mungu, ukishaamua kutembea na Mungu, Mungu atakapokufanikisha lazima umweke Mungu mbele kabla ya biashara. Lazima umweke Mungu mbele kabla ya kazi. Lazima umweke Mungu mbele kabla ya mpira. Lazima umweke Mungu mbele kabla ya masomo. Mungu anataka kuwa wa kwanza katika maisha yako. Na ndipo utakapong'ara sana. Na ndipo utakapo